Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe. Utapata video za kila wiki tunazotuma, madarasa yetu pia tunafundisha hapa hapa YouTube. Karibuni sana. Kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe, na mwenyeji kama umeipenda video yetu basi usisahau kuweka like. Leo tutajifunza kutengeneza gold dust, huu unga wa gold kuweka kwenye keki kama hivyo. Hicho kiduara unachokiona hapo ni cha gold. Basi tutahitaji dust yenyewe ndio hii hapa ambayo ni ya gold tumechukua, zipo za rangi nyingi. Tuna brush, tuna kikombe, pia tunatumia mafuta. Kuna uchanganyaji mwingi sana wa hizi gold, hizi dust. Kwa hivyo leo tutatumia mafuta, lakini zipo njia nyingi tu sana, lakini mafuta ni rahisi zaidi na ni kitu ambacho unakuwepo nacho muda mwingi. Kwa hivyo basi utaweka kiasi ambacho unapendezwa nacho, ambacho ndio unatakiwa kutumia kwenye keki zako. Basi utaweka hii dust, na kama unavyoiona ina mng'ao mzuri na inapendeza sana kwenye keki. Sasa huwezi kuiweka bila, umeona kwenye mkono inavyong'aa vizuri. Basi hivyo ndicho tunachoenda kufanya kwenye keki yetu kupata mng'ao huu. Na mng'ao huu unalika, sio kama zile za makeup, sawa? Hii ni gold dust ambayo ni inalika pia, kwa hivyo usiwe na shaka, usije ukachukua za makeup ukafanya hii, hapana. Hii ni edible. Kwa hapa tunadondoshia mafuta. Unaweza kuweka kiasi kidogo kidogo kwanza, uone ikipata uzito mzuri unaotaka, basi unaendelea. Na hakikisha unaikoroga, inakorogeka vizuri kama hivi. Basi baada ya kuikoroga, tayari kwa kwenda kupaka kwenye urembo wako unaotaka. Hizi dust ukiweka na mafuta kwa kweli ina shine zaidi, pia ni nyepesi kupaka, haiwezi kuchuruzika kama unavyoiona. Na fondant yetu nyeupe, sijaweka ya rangi, kwa hivyo inashika vizuri sana. Ukiweza kutumia vitu vyako ulivyonavyo jikoni, unaweza kupata kitu kizuri kama hichi. Kama unavyoona ni rahisi sana. Unatafutia mafuta yako mazuri kama hivi. Mimi nimetumia mafuta ya alizeti. Basi unapaka kote kama hivyo, basi keki yako inakuwa smart, inakuwa nzuri, haichafuki chafuki na haupati kazi kubwa sana kama hivi ulivyoona. Ni very simple.
Basi usisahau kulike video yetu. Pia kama mgeni usisahau kusubscribe, ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu. Pia comment yako ni muhimu sana hapo chini. Asanteni sana. Napenda niwakaribishe Mziwanda Bakers, karibuni sana. Pia niwatakie siku njema.